Taika hii kohentai. Ni wakati mwingine tena tukiwa hai, wajibu na jukumu letu kusalimiana kitai kwa kusema taika hii kohentai. Nimefurahi na nafurahi zaidi kuendelea kuona tunaendelea kupewa baraka ya uzima, ya uhai ambao tunaotumia kwa namna zetu sisi wenyewe nje na taratibu na misingi na malengo yaliyokusudiwa. Lakini sasa leo nazidi kuwakumbusha ndugu zangu kwamba ni wakati wa kuamka Mwafrika, ni wakati wa kuamka Mwafrika kwa ajili ya kutetea na kukomboa Uafrika wako. Swala ni moja tu, tunapaswa tutambue tumeteleza wapi, tumepatia wapi, ili tuweze kuboresha na kufikia malengo ya kutuvusha kwenda nchi ya ahadi. Bado tupo kwenye safari ya kwenda nchi ya ahadi. Hatujafika, hatukufika nchi ya ahadi wa Afrika, bado tunapambana kwenda nchi ya ahadi. Walikuja akina Muammar Gaddafi pale Libya, ambaye ulimwengu mzima uliamka, ulishtuka, ulitikisika, kwani mwamba yule aliweza kuyafanya ya kwake makubwa ya kuonyesha uzalendo na nguvu ya Afrika, tukiwa tunajitegemea na kujitawala wenyewe. Sasa kama hatutaki kuamka kujitegemea na kujitawala wenyewe, tunataka tutawaliwe, alafu tunategemea muujiza kwamba utatokea sisi tuweze kuamka na kujitegemea na kumiliki chochote kile katika maisha yetu. Hatutaacha alama yoyote isipokuwa tutateketea na kutokomea. Sasa ili tusiteketee na kutokomea wote, tuonyesheni jitihada ya kuamka na kujitetea. Namna gani tunaamka na kujitetea? Tulee kizazi kipya sasa. Hiki kilichoko hapa sasa hivi ni kizazi ambacho kimesha athirika kwa kiasi kikubwa. Namna ya kukitibu hiki ni kutengeneza kizuri ambacho viwe vinashangaana, vinashindana. Yes. Na kwa sababu ukisimama upande sahihi, upande wa nuru, upande wa mwanga, upande wa haki, siku zote utashinda. Hutokufa, ubali utayaonja mauti na utaendelea na safari ya maisha mazuri zaidi peponi. Hivyo basi, hakuna haja ya kuogopa. Kwa nini ukafe ukiwa baa? Kwa nini ukafe ukiwa gesti? Kwa nini ukafe ukiwa barabarani kwa ajali? Ukiwa hujajipanga, hujajiandaa kwa kifo, ukiwa unakiogopa na kukikwepa kila unapotembea, kila unapoongea, unakiogopa na kukikwepa kifo. Hiyo ni dhana ya kukata tamaa. Ni ugonjwa unaoitwa unyonge ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kugusia hilo kwamba unyonge ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa huu ni hatari kuliko hata ukimwi. Ukiangalia ni kweli kabisa, unyonge ni ugonjwa mbaya kuliko hata ugonjwa wa ukimwi ama ugonjwa hata wa saratani. Unyonge ni ugonjwa hatari, ndio ugonjwa ambao wanaugua Waafrika wengi. Wameridhika kupata ugali, kula, kushiba, kulala, kuvaa. Vijana wa leo ukimuuliza swali kwamba je, jambo la aibu kwako ni nini? Hawezi kukupa jambo la aibu. Utashangaa kijana wa miaka kuanzia 70, kuanzia 95 kurudi nyuma, hiki kizazi kwa wale waliopata kuishi malezi mazuri, kulelewa katika malezi sahihi ya uzalendo, ya upendo, ya heshima, ya haki, kidogo hawa kuanzia hapo kurudi nyuma ndio kidogo wamepata malezi hayo ambayo yamewasaidia kutambua umuhimu wao wenyewe na kizazi, umuhimu wao wenyewe na vizazi. Lakini vijana wa sasa hivi yeye anawaza kwamba nipate demu, Kali mweupe mwenye kalio, alafu nipate ndinga kali hivi, of course ya nipate na mjengo fulani hivyo kishua, na swimming pool ya. Yeye ndo dream yake kijana wa leo, ndo maisha yake anawaza iwe hivyo. Hafikirii kwamba kuna yeye alafu kuna mama na baba, ndugu na jamaa, na yeye mwenyewe anatakiwa awe atakapobarikiwa kupata mtoto pengine, yeye hajawaza hata kizazi pengine cha kwake. Yeye anawaza kuwa na ndinga, anawaza kuwa na demu mkali, ana mademu hata wanne hivi au anabadilisha. Unajua, ndo mawazo ya vijana sasa hivi. Hawawezi kukaa sehemu hata dakika 5 kuzungumza masuala ya msingi ya kimaisha, ya msingi ya kiroho, kuamsha roho zao kwamba hebu tuamkeni, sisi ni nani, mimi ni nani, wewe ni nani, huyu ni nani, na wajibu wetu ni nini. Tukumbushane, tuamshane, tuambiane namna gani tunaweza kufikia malengo ya hayo ambayo yaliyo ya msingi kwetu. Lakini wako bize sana kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia usiku mpaka asubuhi, watu wako bize, lakini ubize wa kufikiria kuwa na demu mkali, kuwa na ndinga kali, then kuwa na mjengo mkali, alafu ya maisha fulani kinyamwezi, yani ya pamba kali nini unapoa. Yeah, of course hiyo inaharibu kizazi cha leo. Tutengenezeni kizazi ambacho kitakachofanya hiki kizazi kilichopo sasa kionekane cha zamani. Tuleteni kizazi kipya cha Afrika mpya. Salute sana Taika, hii Kohentai nimemaliza.